Mwali wangu, hakuna ndoa isiyokuwa na migogoro, wasikudanganye. Hata unaoona kwenye mitandao, sijui TikTok, Instagram, Facebook, wanajiita sijui misezi fulani, misezi Ibrah Thedon, misezi Kungwi Dume. Unaona wanafurahia ndoa na wanacheka na kuonyeshana mahaba. Kuna muda huko ndani kwao wanapigana na kununiana, ila tu huwezi kuyaona hayo kwa sababu wameamua kuyafanya maisha yao ya ndani kuwa siri. Ndio maana nyie huko mtandaoni mnaonyeshewa furaha tu, hamuonyeshewi hata siku moja kwamba huyu kanyanyua begi lake kaondoka, huyu bwana yuko mpweke anajipikia mwenyewe. Unahisi kwa nini? Na hiyo ndio siri inayotakiwa mwali wangu. Upo eh? Migogoro yako na mumeo ishie chumbani kwako. Sio kila tatizo linahitaji hadhira au kusambazwa kwa marafiki na ndugu. Kuna mambo yakitoka nje yanapoteza heshima ya ndoa na hata kufanya mambo madogo kuwa makubwa. Jifunze kutatua changamoto zenu kwa mazungumzo, uvumilivu na kuelewana. Kila ndoa ina kipindi chake kigumu, lakini mwenye busara hulinda heshima ya ndoa hata kama anapitia matatizo ya aina gani. Mwali wangu, nakukumbusha tu, ndoa ni safari ya watu wawili, kuna kupanda na kushuka. Muhimu ni kujifunza kusameana na kuvumilia na kulinda yale mazuri mliyoyajenga pamoja. Sio kila kilio kinapaswa kusikika nje, mengine yanahitaji uvumilivu wa ndani ili yapate suluhisho la kudumu. Sawa mwali wangu? Haya.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi.